إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. بعد ya kumshukuru Allah azza wa jalla kwa neema zake nyingi alizotuneemesha, anayestahiki kushukuriwa kwa sifa zake zilizokamilika. Allah azza wa jalla tunamuomba kwa kutuwezesha kumshukuru yeye, kama vile vile tunamuomba atuzidishie neema baada ya kumshukuru yeye, na tumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na wahusieni ndugu zangu na kujihusia nafsi yangu, tushikamane na takwa Allah, tujengeni mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala katika nyoyo zetu, ili na yeye Mungu apate kutupenda. Tutakapompenda Mungu tutafanya aliyotuamrisha na tutaogopa kufanya aliyotukataza ili tusikose mapenzi yake. Kila nikisema au nikitoa wasia huu ittaqullaha, huwa nataka kulikimbia hili neno kulipa tafsiri moja ambayo imezoeleka, ambayo wengine kwa kutofahamu waliona nimekuja na tafsiri ya kupinga jambo. Sisi hueleza kwa Kiswahili tulivyozoea, ittaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, wala hakuna anayekataa kuwa Mungu ndiye anastahili kuogopewa. Lakini mimi naamini tungempenda Mungu itakiwavyo, yakajaa yale mapenzi, basi na hilo la hofu automatically lingeingia katika nyoyo zetu. Maana siku zote mtu akimpenda mtu huwa yuogopa yule mtu asimkasirikie. Utajitahidi kufanya anayoyapenda na kuacha asiyoyapenda. Lakini je, ni sawa tukisema muogopeni Mwenyezi Mungu kwa kuwa hili neno ni tafsiri ya takwa Allah? Si tafsiri yake, ni jitihada za Waswahili wakasema muogopeni Mwenyezi Mungu, lakini neno lenyewe ukienda deep kulitafutia maana yake, maana yake ni jiekeeni kinga baina yenu na adhabu ya Mola wenu. Jiekeeni kinga baina yenu nyinyi na adhabu ya Mungu wenu. Kisha wakatufanyia sharha kutueleza huko kuweka kinga ni kufanyaje. Ni tafsiri nyepesi kabisa, fanya anayoyataka Mungu, acha aliyokukataza Mungu, wa khalas. Haina mambo marefu, haina mambo marefu. Wewe usitaki kujua mcha Mungu na walii ni nani? Anayefanya aliyoamrishwa na Mungu yote na akaacha aliyokatazwa na Mungu yote, huyo ndio mcha Mungu. Awe aweje rangi yake, awe kavaa nini vazi lake, awe katoka kabila ipi, wewe utakuwa ndiye uliye karibu na Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allah atqakum. Kawaumbeni Allah Subhanahu wa Ta'ala enyi watu, Mwenyezi Mungu kawaumbeni nyinyi kutokana na mwanamume na mwanamke, na kawajalieni mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali ili mpate kujuana, mtambuane tu, huyu mkabila fulani, huyu ni taifa fulani, huyu ni rangi fulani. Litaarafu inna Akramakum, kati yenu nyinyi nyote kwa makabila yenu na rangi zenu na mataifa yenu, inna akramakum inda Allah, kati yenu nyinyi aliyekuwa ni akram, yani mtu bora na mtu mtukufu mbele ya Allah azza wa jalla, atqakum, ni yule atakayekuwa mcha Mungu zaidi. Lakini makusudio yake ni yule atakayekuwa karibu na Mungu zaidi. Ikiwa aogopaye hukimbiwa ila Mungu, kama ukumuogopa hukimbiliwa. Mungu hukimbiliwa, hakimbiwi. Ukimkimbia Mungu utakwenda wapi? Wa alla malja min Allahi illa ilayhi, hauna mwanadamu pa kukimbilia isipokuwa ni kurudi kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu ndiye pekee ambaye kuogopwa kwake ni kukimbiliwa wala sikukimbiwa. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, mwogopeni Mwenyezi Mungu na mzungumze yale yaliyokuwa ni mazuri. Yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atawatengezea mambo yenu. Wa yaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe dhambi zenu. Waman yuti'i llaha wa rasulahu, na yoyote atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, amefaulu. Yoyote atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, amefaulu. Tena sio kufaulu kawaida, amefaulu kufaulu kuliko kukubwa zaidi. Mada yetu leo ndugu zangu ni ipi masikani yako kesho akhera? Haya maisha ndugu zangu, wallahi yana mazingatio makubwa. Sisi tuishi na kila leo tunaona kuna wenzetu wenda, watu waja, wengine wenda, watu wazaliwa, wengine wafa, watu waishi, wengine tuwazika. Hili ni jambo kila siku lipo. Jambo hili limekuwa la kawaida, lakini dini yetu haikututaka sisi tulichukulia hili jambo la kawaida lipite bila ya kuwa lina athari kwenye maisha yetu. Jambo hili dini ilitutaka tuchukue mazingatio. Mbona huzaliwa watu na mbona hufa watu? Waliozaliwa watoka wapi na wamekuja hapa kwa malengo yapi? Na sasa hawapo, twenda kuwazika, wendapi? Isiwe tu ni kitu kimepita tu, jana tumemzika fulani bwana, inna lillahi, na wewe kesho utazikwa ya akhi. Hal huko kesho kuna kitu gani kinachoendelea? Leo kama sisi si waumini, si Waislamu, ingekuwa hata kuna haja ya kukalia misikitini na watu kuswali na kufunga na kutoleana mawaidha. Khalas ya akhi, haya ni mambo ya kawaida tu, tushayazoea watu kuzaliwa na kufa. Lakini kwa kuwa sisi ni waumini, yale mambo yatuhusu, na pale pana habari nyingi na yale yataka mazingatio, na wewe na mimi ni mmoja katika hao wanaosubiriwa ile siku yao pia wao watolewe majumbani wale wakazikwe pia. Washmana baada dhalik, kuna nini huko? Huko kuna maisha, ijapo sio kama haya, na uhakika wa maisha yale anayejua ni Allah, lakini sisi ni wajibu wetu kuamini. Kama wewe huamini, wewe mkafiri. Sisi tuamini kwamba kufa kwa mwanadamu sio mwisho wa maisha, bali ni mwanzo wa maisha mengine ambayo ni ya akhera, kesho. Sasa swali ya hutuba yetu ya leo, maskani yako wewe na yangu mimi kesho ni wapi? Wala haitoshi mtu kujiuliza, je, kesho mimi nitakufa? Kila mtu anajua kesho mimi nitakufa, lakini swali ambayo yafaa saa zote kila mtu ajiulize, kesho ni ngapi mimi baada ya kufa? Na mbona tusema kesho kesho kesho? Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani yasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullah. Ndio yale tuliowaambia, jiandaeni hapa duniani, fanyeni anayoyataka Mungu, acheni Mungu asiyoyataka, jipambeni na mazuri. Waqulu ittaqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, Hii ni amri ya Mungu atutaka sisi. Waltanzur, na itazame nafsi imetanguliza nini kesho. Itazame nini? Na itazame nafsi. Huku sikutazama kwa macho, yaani uvue miwani au utazame, sio hiyo maana yake. Hapa kutazama kwenyewe ni kuzingatiwa, kama vile Mwenyezi Mungu alivyosema, afala yanzuruna ila al-ibili, hawamtazami huyu ngamia. Mungu hakutaka tumwangalie ngamia hivi alivyo. Mungu alitaka tuzingatie, tufikirie. Sasa hapa tuambiwa ittaqullah ya alladhina amanu ittaqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, iangalie hii nafsi kesho imetanguliza nini. Kisha angalia Qur'an imetumia neno kesho. Mbona haikutumia kesho kuto? Mbona iwe kesho? Mbona isitumie waltanzur nafsun ma qaddamat ba'da al-maut? Mbona imetumiwa kesho? Likanna kulla ma huwa atin qarib. Sisi karibu yetu ni kesho Jumamosi, na Mungu ameita vifo vyetu ama kiyama kesho kwa sababu ya ukaribu wake, bali kuna baadhi yetu huenda hiyo kesho ikawa leo. Hivi ninavyozungumza mimi, kuna watu kesho yao ni baada ya 1 hour duniani wataondoka. Kuna watu kesho yao ni leo alasiri. Kuna watu kesho yao kwa maana baada al-maut ni leo usiku, na kuna watu kesho yao ni kesho Jumamosi. So imeitwa kesho ni kwa sababu yatakiwa maandalizi ya haraka na ishara ya kwamba kweli tunatakiwa tujiandae na hiyo kesho na kuulizwa maswali, ni kwa sababu hili la kuondoka kesho halina shaka. Umeonaje kama mtu yuwasafiri, umwambie vipi safari yako kesho, ina uhakika wote? Akwambie taban, Muislamu atakwambia insha Allah, lakini nimebook tayari, bali mimi nimesha check in online, na hivi ninavyokuambia boarding pass niko nayo mfukoni. Basi sisi hiyo kesho yetu, safari yetu ya kesho ni zaidi ya hivyo. Hapa kila mmoja tikiti yake ya kesho anayo, kila mtu hapa. Ndio huku tuulizwa, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun, nafsi ikae ifikirie, zingatie, ijiulize, ma qaddamat lighad, kesho umetanguliza nini? Una kipi ambacho tayari umeshakifanya kwa ajili ya hiyo kesho? Ili kuna nini? Kwani ni kwa sababu huko kesho maisha kule yapo mbalimbali, yako maisha mara mbili. Kuna maisha mazuri, muendelezo na malipo ya maisha ya dunia. Unaona haya maisha duniani, kule utaendelea kuishi maisha mazuri zaidi, mazuri ya ajabu, starehe zote nyingine huwezi hata kuzipima kwenye akili yako. Na vile vile kuna maisha ya mateso, ya adhabu. Ndio tukaulizwa au tukaambiwa, nafsi itazame imetanguliza nini kesho kwa ajili ya hayo maisha wewe utakwenda kuishi aidha pazuri au pabaya. Maskani yako na yangu kesho ni wapi au ni ipi? Leo duniani hivi tunavyoishi hapa, kinachotuendesha mbio watu wote ni kupata maskani. Wewe ikiwa leo waishi chini ya mti, huhisabiwi kamwe kama wewe nawe ni mwananchi. Wewe wahesabiwa chokora, yaani watu wasiotambulika kwenye tasjili ya nchi ni wale ambao hawana vitambulisho, hawana pasipoti, hawana majumba, hawana makao, huzurura wakikaa barabarani. Na ndio utaona leo kila mtu yuwafanya juhudi kutafuta mahali maskani yake hapa duniani, hata kama ni ya kukodi ama sio yako, na ukaenda mbio mpaka ukajenga na maskani yako. Nataka tu kuwafahamisha ndugu zangu kwamba ana tunaopata na mateso na mbio tunazokwenda na majasho yanayotutoka na yani tu upate maskani. Haya, ushapata ile maskani yako, umekaa ndio umetulia? Hujatulia. Ile maskani bado ya kupa wasiwasi, maanake hata kuangaliwa, umeweka stima mwisho wa mwezi yatakulipa bili kama nyumba ni yako, kuna maji watakulipa maji, kuna kumvua kunyesha, mara ikwambie bana, naona hii mvua inaonyesha bana, hii nyumba yangu inaweza ikaporomoka. Sasa watafuta Njia ya kuweza kuweka msingi mzito ili hii nyumba yangu isiporomoke. Weka sijui pila gani na gani, upepo ukija mwingi nyumba hii isianguke. Na kila baada ya muda nyumba ile inabadilika, nakwambia nataka kuifanyia renovation kidogo, nyumba naona imechakaa. Hii ni nyumba ya dunia. Lakini kidogo leo mimi ndugu zangu nataka niwapeleke kwenye nyumba ya akhera. Huko akhera, hizo maskani za akhera zikoje? Kama sisi tuamini. Maana kama hatuamini tutakuwa mfano wa wale wanaoona kwamba ukishakufa wewe na mambo yako yameisha. Hawa hatuna habari nao, maana hawa wajua hakuna kitu tena baadaye wewe ukishakufa, na ndio maana wakizidiwa na shida huenda wakajiua. Lakini sisi imani yetu ni nyingine. Sisi imani yetu ni kwamba sisi twenda kwenye maisha mengine. Sasa twende tukaangalie maskani ya hiyo kesho ambayo tunatakiwa twende. Maskani ya kesho akhera kwanza haitoshi tu kwamba ina dawama, na nakusudia hapa maskani za peponi inakudumu, kwamba wewe ukishakwenda kule wewe ni milele kwenye hizo maskani hizo nyumba za huko za watu kukaa. Na kila ninalolizungumza unao nafasi wewe kuimagine iko vipi, maana hata ukaimagine vipi hufikii. Kutokana na mafundisho ya Mtume anavyotueleza ni kwamba huko hakuna jicho limeona wala sikio lilosikia wala hakuna pia akili ya mwanadamu iliyoweza kuwaza na ikafikia kujua kuwa hiyo pepo iko kama vile alivyowaza yeye, hakuna. Lakini wewe imagine tu kwamba hiyo nyumba ya akhera haina tabu, ni ya milele. Nyumba hiyo ina uzuri wake usiobadilika. Nyumba hizo za huko, maskani za huko zilizojengwa na Mungu aliyeumba kila kitu, fa ahsana khalqa. Allah aliyeumba kila kitu na akakiumba vizuri ndiye aliyejenga hizo maskani huko, na matofali yake ni ya dhahabu na fedha, na mchanga wa kule ni zaafaran. Na hizo nyumba ndani hazina tabu, hazina shida, hazina huzuni, hazina wala hazihitaji choo, hazihitaji choo. Maana hakuna wakati watu nasikia tumbo, huko ni raha tupu. Sasa wewe imagine, mimi nakueleza tu kuhusu nyumba ya akhera. Hizi ndizo maskani za akhera, nyumba ambazo mke wa Firaun aliomba, rabbi ibni li indaka baitan fil janna, nyumba ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimbashiria dada Khadija, akamwambia Mungu amekujengea nyumba Khadija, haina matatizo ndani wala hamu wala huzuni, kwenye hadithi sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyumba hizo kama mkuzieleza hata khutba ya mwezi mzima haitoshi. Yatosha tu niwaeleze kwa ufupi kwamba hizo maskani za huko kuna makusur mavila, na kuna majumba, na kuna vyumba, na kuna mahema. Kisha wewe rudi kwenye Qur'ani mwenyewe ukafanye bahath, hizo nyumba zikoje na hayo mahema yakoje. Lakini kwa kuwa sisi ni wanaume msikitini hapa na kuna habari za twazipenda zimetutoa roho sisi habari hizo, nitawaambia kuhusu yale mahema tu, ni special kwa ajili ya mahurul ain wako wewe utakaingia huko peponi. Wengi tu wazuri wa kwenye hayo mahema. Hivyo vyumba ni vile ambavyo ukiwa nje waona ndani na ukiwa ndani waona nje. Bila shaka kila Muislamu anaposikia hizi habari huwa yuwatamani, hususan akijua kwamba mimi kesho yangu haiko mbali, wakati wote naweza kuondoka, basi huwa yuwatamani kwamba iwe hii ndio maskani yake. Je, kufika katika hizi maskani kuna uzito wowote baada ya kuwa sisi tumemwamini Mungu, tumeamini manabii, tumeamini mitume na malaika, tumeamini siku ya mwisho, tumeamini kuwa pepo ni ya ukweli na moto ni wa ukweli, tukaishi sisi ni Waislamu kwa kutekeleza amri za Mungu na kuacha makatazo yake, tukamwabudu bila kumshirikisha Mola wetu katika amri alizotuamrisha tukawa tuzitekeleza, ikiwa ni nguzo za Kiislamu tukawa tuzitekeleza, ikiwa ni masala ya kutuharibia Uislamu tumejiepusha nao, hatumshirikishi Mungu. Je, tutaipata hiyo pepo? Na ni yapi hayo tukiyafanya tutaingia peponi?
Mimi nitagusia tu baadhi ya mambo tu muone ule usahali wake, kisha turudi kwenye ulimwengu wetu na namna gani hayo mambo tunayoyaona ni mazito kwenye maisha yetu. Tukikosa hizo maskani za kesho, je, itakuwa tumedhulumiwa au tumejidhulumu nafsi zetu? Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi. Ashhadu an la ilaha illa Allah ta'dhiman li shani wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwani sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Ndugu zangu, hizi maskani za kesho akhira ambao ni janna, au maskani ya kesho akhira ambao ni janna, na kila mu'min aitamani, utapata katika maelezo ya sisi wanadamu, ya sisi walinganizi, tumetofautiana. Kuna wale wanaokuambia wadhani wewe kwenda kule rahisi, utaingia tu na vijiswala vijiswala vyako, yani utasikia watu sasa, yani ufanya kitu adhim, kitu manake hakuingiwi kule, yani mpaka ukawakatisha na watu tamaa kabisa. Na kuna na wengine nao kusahilishia kabisa, ukajiona wewe kisha kuwa na la ilaha illallah yako utaingia tu. Lakini tatizo haliko kwenye wale wanaosahilishia watu wala wanaofanya watu ugumu. Hapa ni matendo. Kinachotakiwa ndugu zangu, tuelewe kwamba tukiwa na matendo yaliyokuwa mema na mazuri ya maneno yetu na vitendo vyetu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, hatupotezi sisi malipo ya wale waliotenda yaliyo mazuri. Kama wewe umetenda mazuri, basi ujue Mungu atakulipa pepo. Je, pepo yako itakuwa sawa na pepo za wengine? Hili lazima tukubaliane pia kwamba katika pepo kule kuna daraja, watu hawatakuwa kwenye pepo moja. Hivyo ni wazi kuwa hapa duniani pia, ili tuende katika zile pepo zetu na kutofautiana daraja, na kwenye matendo ndio ukaona tumetofautiana. Hii ni kuwapunguzia joto wale wanaotaka wewe uwe kama yeye. Hizi pepo na milango yake ni mingi. Wewe unataka sote tung'ang'ane kwenye mlango wa saumu tu. Kuna watu wataingia na milango ya swala, kuna watu wataingia na katika milango ya sadaka, kuna wengine wataingia kwenye milango ya saumu, kuna milango ya pepo ni mingi, na watu wenyewe watatofautiana katika zile daraja kutokana na tofauti walizokuwa nao katika zile amali. Sasa wewe ukija kutaka kuwafanya watu wote wewe kwenye ulivyo wewe, kama hamuingii mpaka kupigana jihadi, basi ushawafungia watu milango yote, wengine wafungia milango. Ya, kuna wengine hawakupigana jihadi wala si leo, hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengine kufa vitandani na wako peponi. Kuna mtu atakataa kwamba Abu Bakar Siddiq mathalan ni khalifa wa pili na ndiye mtu bora zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikufa kitandani. Sasa wewe mwenye akili ya kuwa mlango wako uliochagua ni mmoja, utaka wote, utapata kazi, utapata tabu. Milango ni mingi na amali na watu wametofautiana, lakini ambacho watu tunatakiwa kukubaliana sote ni kwamba atakayetenda yaliyokuwa mazuri, sawa ni mwanamume au mwanamke, na ana imani, Mungu asema atampa maisha mazuri hapa na kesho atamlipa pepo. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Wewe kutenda leo mazuri, Mungu hawezi kukudhulumu. Kwanza kesho siku ya Kiyama, ndugu zangu, ni siku ambayo ni ya kipekee. Hakuna kudhulumiwa watu, hakuna wasta, hakuna wakili. Kila mmoja atajifanyia hisabu mwenyewe. Iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Hakuna wala si ushahidi wala nani. Mwenyezi Mungu asema hata tutafunga mdomo wako, viungo vyako ndio vitatoka ushuhuda wenyewe, na kila mmoja na ukurasa wake, wala hatadhulumiwa mtu, wala hakuna wasta. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Wewe amini hivyo tu, ukatenda mazuri, maneno yako mazuri, vitendo vyako vizuri, wewe ni mu'min, kesho Allah atakulipa mazuri. Lakini mimi nitataja baadhi ya hayo matendo, ikiwa mojawapo Ni kujenga msikiti. Kujenga msikiti amal adhim. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi rawahu al-Bukhari Muslim asema, yoyote mwenye kumjengea Mungu nyumba, na Mungu atamjengea yeye nyumba kesho peponi. Kisha maneno lakini yule hakujenga kwa masala ya ikhlas, ni aliyejenga na Mungu wake. Sisi watu wa pwani twapenda kutia uswahili mpaka kwenye dini. Sisi kila ishu ni matatizo. Akajenga lakini yule tana ikhlas. Haya, ikhlasi ulijuaje? Kwani mtu akijenga msikiti kama ni ikhlas huwa imeandikwa kwenye uso wake? Ama wewe una wahi hupata ukajua yule afanye ikhlas afanye ikhlas? Hiyo tunao sana sisi. Yule Maria tu bana ajionyesha tu, wewe wajuaje? Pambana na hali yako akhi. Wewe hujijui utakwendaje mbele ya Mungu. Acha kuhukumu watu. Sisi tuamini, na mimi nawaambia nyote hapo, yoyote anayeweza kuwa yeye ni mchango wa kujengwa nyumba ya Mungu katika hii ardhi, amini una nyumba peponi kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wanazuoni katika kushereheshea, sio sharti pia pesa umetoa mfukoni mwako, hata ikiwa wewe sababu ukaenda sehemu fulani, kitu muhimu nasisitiza ni hicho kwamba ile sehemu iwe inahitajika msikiti, ukaenda ukapata hakuna msikiti, ukang'ang'ana kwa kijasho chako na mbio zako na harakati zako na akili Mungu aliyokupa, ukatafuta huku kule mpaka nyumba ikasimama, Mungu atakujengea nyumba peponi biidhnihi wa karamihi. Hilo ni moja. Pengine tutasema hilo ni gumu, watu wengine hawana hayo mambo, na ni mengi, lakini tutataja baadhi mambo kama mawili matatu. Jambo la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi rawahu al-Imam at-Tirmidhi, hadithu sahih, sanahu Sheikh al-Albani rahmatullah na wengine, asema mwenye kuswali raka 12 kwenye siku yake, yani usubuhi yake na usiku wake, Mungu atamjengea nyumba peponi. Akaswali raka 4 kabla ya dhuhuri na raka 2 baada ya dhuhuri na raka 2 baada ya magharibi na raka 2 baada ya ishai na raka 2 kabla alfajr. Haya, hiyo ni moja katika sababu za kumpeleka mtu ajengewe nyumba peponi. Na jambo la tatu katika hadithi vile vile Imamu Tirmidhi ni mtu anapofiwa na mwanaye. Katika hadithi al-Qudsi, Mwenyezi Mungu awauliza malaika zake, je, mshakabidhi roho ya mtoto wa mja wangu? Mumeshaikabidhi roho ya tunda la moyo wake? Malaika wanamwambia ndiyo ya Rabb. Mwenyezi Mungu awauliza, na yeye yajua subhanahu wa ta'ala, alisema nini mlipokabidhi roho ya mtoto wake? Malaika wajibu wasema alishukuru, starja, akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya, sikizeni, mjengeeni mja wangu huyu nyumba peponi, kisha hiyo nyumba iiteni Bait alhamd au Baitul Hamd, iiteni hivyo. Hili ni jambo la nne. Jambo la tano, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema min aisar al-a'mal, maana matendo yaliyo sahali zaidi ni mtu kusoma Suratul Ikhlas mara 10. Mwenye kusoma qul huwallahu mara 10 mpaka akaikamilisha atajengewa nyumba janna. Wewe ustadhi na bwana fanya mambo sahali. Nyinyi mkifanywa sahali mwalalamika, mkifanywa magumu mwalalamika. Yani huu umma wetu na ikiwa ni Waswahili number 1, ufanyalo kwao mtabu. Ukizungumza haya maneno wallahi wataab sallallahu, basi kila mtu soma qul huwallahu. Nimeambia pale mwanzo wewe una imani, nikataja kila kitu, shuruti zote. Haya ni mambo ya kujazia uende peponi, tutaadi utakuwa ni balaa. Na ukizungumza kuonyesha kwamba uko peponi yanayohitajika, yani mpaka ya mwele uzito, utasema hawa ndio wanaozuia watu wasiingie peponi. Kul wallahu, soma wewe Muislamu mara 10 utajengewa nyumba janna. Na namalizia na hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile iliyo sahihi, Abu Daud anasema Mtume sallam kuwa Mtume amemdhaminia nyumba peponi, tena nyumba ya chini kwa mtu atakayeacha mijadala, hata kama ana haki ya kufanya mijadala akaiacha tu, ana nyumba ya chini ya pepo atapewa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Watu waweza wakaja wakakwambia, shekhe, sikiliza bwana anaposema, jadiliana mara mara, wewe ukaacha ukasema mimi sina haja ya kufanya mijadala.
Na una haki ya kufanya, ukaacha, basi wewe ujue utajengewa nyumba chini ya pepo. Kisha na Mtume kamdhaminia mtu katikati ya pepo nyumba kwa atakayeacha urongo, hata kama ni mzaha. Hata kwenye mzaha hapendi kuzungumza urongo, ana nyumba katikati ya janna. Lakini amedhaminiwa nyumba juu ya pepo, juu ya pepo kwa atakayeishi kwa tabia njema. Mtu mwenye tabia nzuri, anayeishi na watu vizuri, amedhaminiwa pepo juu kabisa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hadithi nyingine ambayo hii kila mmoja wetu na insha Allah ataweza kufanya ni Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika pepo kuna vyumba, aliye ndani waona nje, yani utaona katika hivyo vyumba nje utaona ndani yake, na ukiwa ndani utaona nje. Masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, liman, hizo nyumba ama hivyo vyumba vya kina nani? Mtume akajibu akasema, liman ataba alkalam, ni kwa yule aliyekuwa na maneno mazuri. Vijana, kwa santeni, dhibitini ndimi zenu barabarani. Akhi, vijana mara nyingi barabarani huko mineno hiyo mitaani, uchafu uchafu na kelele, yo yo, sijui nini, balaa, matusi. Liman ataba alkalam, kwa mtu aliyekuwa na maneno mazuri. Kisha Mtume akaendelea akasema, wa at'ama at'am, na akalisha. Hata kama ni kuhimiza watu watoe, ukawafanya watu wenye njaa wakala. Kisha akasema wa adama siyam, na akawa ni mwenye kufunga. Yani sio Ramadhani peke yake, Ramadhani kisha iwafunga pia saumu zingine. Wa salla bil-laili wan nasu niyam, wal hadithi hasan rawahu Imam at-Tirmidhi. Na usiku akawa ana nafasi ya kuswali hata kama ni raka mbili wakati watu wamelala, yeye akaamka akaswali. Na hapa kidogo tufanyie sharhe, wengine wanasema lazima usiku bwana ulale kisha ndio uamke. Yako mwenyewe umekaa ukachelewa kulala, kabla ya kulala ukaenda ukaswali raka mbili, hiyo ni qiyamul layl. Tusi bane sana mpaka mkawafanya watu hata ukitaka kufanya ibada, lakini sijalala bana, kwa hivyo sina haja. Tutakosesha watu kheri. Wewe ukishakuswali usiku raka mbili ushaswali sawa, saa 6 za usiku, saa 7. Na ikiwa utalala uamke mwisho wa usiku ni bora zaidi, lakini hatuwezi kuambia watu kaka usiku ulale kisha uamke. Wewe ukiamka usiku usiamke, umekaa mwenyewe na kazi zako na shughuli zako, umechelewa, uko na nana wako pengine mwatia story mkachelewa, si lazima. Nenda ukaoge, njoo upige raka zako mbili kisha ulale, utahesabika na wewe umeswali qiyamul layl. Ndugu zangu, haya yote ni kutaka tu kuhimizana na kukumbushana kwamba sisi hapa tulipo duniani si maskani. Kwa kweli palipo bora shekhe ni kesho. Wal akhiratu khairun wa abqa bal tu'thiruna al hayata ad-dunya. Mungu asema nyinyi mwaifadhilisha maisha ya dunia, mwayafanya ni bora zaidi. Wal akhiratu khairun wa abqa, na akhira ni bora na ndiyo yenye kubaki. Kuna mwanachuoni mmoja asema, lau ingekuwa kule peponi hakuna mazuri kuliko dunia, yani leo ingekuwa hii dunia yembo yake ni mazuri hata kushinda peponi, lakini kule kwamba kule mimi nitadumu milele, yani si hivi raha tu, sio hata kama haishindi ya dunia, basi mimi ningechagua hayo ya akhera kuliko ya dunia. Maanake raha hapa ina mwisho. Wewe utakuwa milionea, lakini ukishtuka wafa, wakumbuka majumba yako utakayoyaacha, roho zote, raha yote yaruka. Sasa raha gani? Lakini kule hakuna, kule ni starehe tu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa nguvu zake na ukarimu wake na rehema zake ajalie mimi na nyinyi tulio hapa na wanaotutazama atuingize peponi, twende tukaishi katika haya maskani nzuri, tutembeleane kule kwa furaha na kusalimiana. Innahu waliyu dhalik wal qadiru alayh. Sallu wa sallimu ala rasulillah. Qala Allahu azza wa jalla, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Warda Allahumma ani sahabati rasulillahi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ikhwanana al-muslimin fi kulli makanin bi rahmatika ya rabbal alamin. Rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wa aqimis salat.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.